Sio India bali ni nchini Tanzania. Hapa sio New Delhi bali ni jijini Dar es Salaam. Hapa sio Mumbai bali ni katika viunga vya Kisutu. Nyuma yangu kama unavyoshuhudia ni sherehe ama pengine ni maadhimisho ambayo yanafanyika leo, ikiwa ni uzinduzi wa nyumba ya Mungu wa Wahindi. Pengine unatamani kujua Mungu huyu ni yupi na akafanyiwa uzinduzi. Mimi naitwa Mika Ndaba, nikusogeze kumjua Mungu wa Kihindi na matembezi ya kidini.
Hii msikiti ni sehemu ambaye Mungu wetu ambaye anaitwa Ram kazaliwa, na tuna furaha kubwa na tumepata fursa kubwa kwenye maisha yetu kwamba tumekuwa mmojawapo wa ushirikishaji kwenye huu uzinduzi wa msikiti, na tuna vitu vingi, programu nyingi za siku tatu tunafanya huku kwa ajili ya uzinduzi wa msikiti ambaye leo ni siku ya kwanza. Tumeanza na matembezi ya kidini leo. Tuna Kishoba Yatra wanasema kwenye kitaalam cha Kigujarati, ambaye tunatembeza Mungu kwenye eneo letu, na tunajisifia kwamba Mungu wetu tumepata Mungu ambaye tunamwamini na msikiti ambaye tumepata, na tumekuwa na fursa ambaye tunaweza kushiriki msikiti ambaye ni sehemu ambaye Mungu amezaliwa. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwetu na tuna furaha kikubwa. Kweli msikiti imejengwa sio huku Tanzania, imejengwa India ambaye ni ya dini yetu, na msikiti ina historia kubwa kwa sababu Mungu alipozaliwa kwenye ile nchi, kwenye ile sehemu ndo msikiti umejengwa. Sasa hii ni kitu kikubwa kwetu kwenye kidini kwamba tunazindua msikiti kwenye sehemu ambaye Mungu amezaliwa. Serikali imetutoa sapoti kubwa kwa sababu unajua leo ni siku ya kwanza tumeanza kufanya hiyo sherehe, na siku ya kwanza ni matembezi ya dini hapo mjini. Serikali ametoa sapoti kubwa kutusaidia ulinzi na usalama iwepo kwenye hiyo sherehe, na anaendelea kutoa msaada mengi kwenye njia nyingi nyingi ili tuweze kuwa na amani na tuwe tunasherehekea vizuri hiyo.
Tunaangalia kama watu kama 5,000 watakuwa wanai witness hiyo event hapo Dar es Salaam, kwa sababu tukiona kuna watu zaidi ya 15,000 Wahindi wapo hapo Dar es Salaam, na ndio maana tulipewa guidelines zote kutoka pale pale India inayoitwa Ayodhya, sehemu inapozinduliwa, na tulikuwa tutaisherekea, tumepata guidelines zote kutoka pale pale, na tunashukuru serikali sana kwa ajili ya wameturuhusu maandamano yote. Tulipouliza, tumeuliza vibali zote tumepewa, na tunashukuru Kamanda Muliro sana, na tunashukuru pia mama kwamba wametupa police force hiyo, kwamba wapo supportive sana.
Sisi naanza leo ile celebrations ya Ram Janmabhoomi. Le Mungu yetu ana msikiti yake imetengenezwa baada ya miaka 500, baada ya miaka 500, na leo anaanza Jumatatu. Sasa kutoka leo sisi naanza ku celebrate hiyo, anaendelea siku tatu.